Msanii H Baba ameibua mapya bwana kupitia katika peji yake ya Instagram baada ya kuweka wazi kwamba sasa hivi anaishi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana Mwenyezi Mungu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Yaani anaishi kwa ajili ya hivyo viwili, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pia kwa ajili ya Diamond Platnumz. Mashabiki wengi sana wamemjia juu kuhusiana na yeye kutoa kauli hii kwamba kwa nini kama anamtegemea sana Diamond aliyekuwa ni mwanaume mwenzie alafu anaweka wazi kama hivi. So hapa nanukuu huu ujumbe ambao ameuandika H Baba kupitia katika peji yake ya Instagram akielezea zaidi kuhusiana na hilo. Asante sana Diamond Platnumz, nitaendelea kukushukuru na nina kila sababu ya kukushukuru. Kwanza nimepata mwaliko mkubwa nchini Marekani tarehe 18 ya mwezi wa 5 2023. Hii yote ni kwa ajili yako. Asante sana, una moyo wa kipekee. Sijaona moyo huo kwa sisi vijana. Uwe bilionea kijana kama Diamond, tungeambulia makofi na dharau. Umenipa ubalozi wa Wasafi Bet mwaka mzima. Kila mwezi nachukua milioni 4. Na kuheshimu, hii kwangu ni heshima kubwa. Naishi nasaidia familia yangu Mwanza na Dar kwa ajili yako. Na kushukuru sana familia inaenda chooni, nikishukuru kidogo kwao kikubwa. Kwangu familia yangu inanishukuru, wana Mwanza wanakushukuru. Naishi kwa uwezo wa Allah na Diamond. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, pia akupe mwisho mwema. Kiukweli nafasi ulionayo Nasibu, angepata msanii mwingine tofauti na wewe, tungekoma hapa mjini. Wangetembea bila nguo, kiburi cha fedha. Angalia bilionea kijana Diamond ametulia, unasaidia watu wengi, umeajiri vijana wengi kibao, na mimi ndani hata siringi. Mungu pekee, Nasibu pekee, kimbilio langu. Hivi ndivyo alivyomaliza kuandika msanii H Baba kuhusiana na hii kauli yake. Anasema kwa sasa hivi duniani kimbilio lake ni Mwenyezi Mungu pamoja na msanii Diamond Platnumz peke yake. Wewe una comment gani kuhusiana na huu ujumbe ambao ameuandika H Baba kwenda kwa msanii Diamond kuhusiana na mashavu amempa na jinsi ambavyo anamtegemea na jinsi ambavyo amemfanya kuwa top sasa hivi? H Baba anapata madili mengi na anapata safari za kwenda nje ya nchi. Iachie comment yako hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV.